Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumwambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa mambo mengi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kuwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 13 mstari wa 17 hadi 22. Wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Badala yake, Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Mose alichukua mifupa ya Yosefu kama Yosefu alivyoagiza kabla ya kufa kwake. Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima mchukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Basi Waisraeli waliondoka Sukothi wakapiga kambi huko Ethamu, ukingoni mwa jangwa. Mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku. Kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Ni lazima tupigane vita ndio tufike nchi ya ahadi. Ni lazima tupigane vita ndio tufike nchi ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mapambano kabla ya baraka. Kuna mapambano kabla ya kufika pale ambapo Mungu anataka kufikisha. Kuna vita pale ambapo Mungu anataka kufikisha, hauwezi ukafika tu hivi. Lazima upambane. Lazima upigane ndio uweze kufika mahali hapo. Lazima upigane. Haitakuwa rahisi. Lazima uulize haki zako. Lazima usimame imara na kupambana ndio uweze kufika mahali hapo. Mungu anataka wapambanaji. Lakini mara nyingi sisi wanadamu tunaogopa vita. Tunaogopa kupambana. Ukiambia watu tuingie katika maombi ya vita, wanasema Father, tuache tu mapenzi ya Mungu itendeke. Ingia katika mapambano. Ingia katika mapambano. Kataa magonjwa zingine. Kataa madharau. Kataa kudunishwa. Na unakataje? Kwa njia ya kupambana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa njia ya kufanya nini? Kupambana. Kwa hivyo mimi na wewe Ni lazima tuwe wapambanaji. Mimi na wewe lazima tuwe wapambanaji ndio tuweze kufika nchi ya ahadi. Kwenye somo letu la leo, wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao, sikiza tu vile Mungu alifanya. Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Sababu gani? Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Wafilisti walikuwa maadui wao. Hauwezi enda kupita hivi kwenye maadui, lazima watakupiga vita. Lazima hata wangewarudisha ili Farao awashike. Lazima hata wangewateka nyara ili Farao awapate. Kwa vile Wafilisti walikuwa maadui zao, tayari kwenye akili za Waisraeli wangejua kwamba Wafilisti hawataturuhusu tupite hivyo hivyo, watatusumbua. Kwa hivyo kuna kupigana. Kama ni kupigana, sisi hatuendi. Kwa vile Mungu alisoma akili zao na akajua watafikiria hivyo, akasema badala yake Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Haya, na hata hiyo njia ambayo ingine wenye walipitia haikuwa ya urahisi, ilikuwa ya kupambana. Ilikuwa ya kufanya nini? Kupambana. Ndio wakae katika nchi ya ahadi, ilifaa wapigane, waondoe watu wenye walikuwa hapo, ndio wachukue nchi yao, ndio wachukue haki yao, ndio wachukue nchi yao ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Kwa hivyo haikuwa kitu tu ya rahisi, haikuwa kitu tu ya kuchukua na kuenda. Ilikarimu kupambana. Ilikarimu watu kufanya nini? Kupambana. Mimi na wewe lazima tupambane. Mimi na wewe inabidi tupambane. Inabidi tupambane. Mara nyingi tunaogopa kupambana, tunaogopa vita. Fadha, acha tu, weka samehe. Pambana ndio ufika hapa mbele, pigana ndio ufika hapa mbele. Watu watakalia haki zako, watu watakunyima hata kila ambacho ni chako, kila ambacho ni chako halali watu watachukua, haki zako zitachukuliwa. Tunahitaji watu wa kupambana. Mungu anajua, alijua Waisraeli wakijua tunaenda kupitia kwa Wafilisti, watu ambao walikuwa tumepigana nao muda wote, watasema Mungu atupitie kwa, wacha tu tukae wapi? Misri. Ikabidi wapitishe njia ya mbali, lakini bado hiyo njia ya mbali walikutana na changamoto, ilibidi wapambane, ilibidi wapigane, ilibidi wafanye nini? Wapigane. Tumsifu Yesu Kristo. Hata katika maisha yetu kuna kile ambacho ni haki yako. Wakati mwingine usipopambana na kuuliza, hautapewa. Watu watakula haki yako. Unafanya kazi mahali, tangu uenda hapo hujaiongezewa mshahara hata kidogo. Usipouliza utabaki hivyo, usipopambana utabaki hivyo. Usipouliza watu ambao mnakana, nataka haki yangu, ningependa nitendewe hivi na hivi, utabaki unaumia. Ambia watu mnayonifanyia sio mazuri, wajue kwamba unajua haki zako. Hata kama Mungu atawalipa, sema mimi najua haki zangu, mnayonifanya sio mzuri, mnayonitendea sio mzuri. Mbona mimi tu, mbona mimi tu, mbona mimi tu sipewi, mbona mimi tu sipati, mbona mimi tu siongezewi, mbona mimi tu ndio nazungushwa, mbona mimi tu ndio nafanywa hivi. Uliza. Mara nyingi hatutaki kuuliza, alafu haki yetu inapotea. Hatutaki kupambana, alafu mambo yetu inapotea.
Tunaogopa vita, tunaogopa kupambana. Ndio inakuwa vigumu kufika kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Ndio inakuwa vigumu kufika pale ambapo Mungu ametupangia anataka tufike. Kwa sababu tunanyamaza, tunaona hatutaki kukosea watu, watatuonaje, watatuongelelea, sitaki kuwakosea heshima. Kuna watu wengi wanateseka kwa sababu wanaogopa kuuliza mkubwa wao kwamba mambo haiendi vizuri, naumia hapa na hapa. Alafu unaishi maisha ya uchungu, maisha ya kuteseka, unaumia sana katika moyo, unaumia sana katika mwili, unaumia sana katika mazingira ambayo uko, lakini huwezi ongea, huwezi kupambana. Naogopa vita. Mungu alijua Waisraeli wataogopa vita, wataogopa Wafilisti. Maadui zetu wako tu huko nje wengi. Wengi wako kwenye njia za mafanikio yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Maadui zetu wanaotupiga vita, maadui zetu wengi wao wako katika njia yetu ya mafanikio, lakini kwa sababu ni Mungu ametuwekea mafanikio kwa mbele, lazima atawaondoa. Kwa hivyo usiogope kupambana, nenda kapambane. Adui zako wanaokupiga vita ndio wako kwenye halmashauri. Sasa hapa utarajii kupata chochote, lakini we pambana, utapata. Mungu yuko, atajua vile atawanyamazisha. Pengine hata siku wanakaa kikao, watakuwa ule ambaye yuko kwenye halmashauri na ni adui wako ataumwa na tumbo, atakuwa anashinda nyumbani ya kihara, hatakuwa kwenye kikao. Akirudi washapitisha hiyo ajenda yako. Usicheze na Mungu, usicheze na Mungu. Mungu anataka watu wa kupambana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anataka watu wa kufanya nini? Wa kupambana. Acha kunyamaza. Mungu hakutuumba watu waoga. Mungu ametuumba na ujasiri, na anataka tuwe wajasiri, na anataka tuwe wajasiri kabisa. Hakutuumba na uoga. Sasa aina yote ya uoga eka mbali. Aina yote ya uoga kwamba mimi sitapambana, mimi sitapigana, mimi sitafanya nini, unakuwa na uoga, alafu unakataa kujitetea. Unakataa kuzungumzia haki zako. Unaacha watu wanakunyanyasa. Unaacha watu wanafanya maisha yako inakuwa magumu. Mungu hapendi hivyo. Pambana. Pambana kabisa. Pambana kabisa. Watu wasikuchezee. Ujue kwamba kwa sababu mimi na wewe ni watoto wa Mungu, Mungu anatusikia. Ukisema atatenda. Eliya aliitisha moto ukashuka kwa makapteni na watu wake. Huwezi nichezea. Shusha fire, pambana. Usipopambana watu watakufanyia mchezo. Usipopambana hautafika nchi ya ahadi, ila hali nchi inakungojea wewe. Ila hali watu ambao wamekalia hiyo nafasi ya nchi yako haitakani wakalie hapa, hata Mungu anajua. Ni wewe kuenda tu hapo na Mungu atawaondoa. Mungu atafanya nini? Atawaondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nataka wana Padre Pio ambao wako tayari kupambana. Wana Padre Pio ambao wako tayari kupambana kwa sababu Mungu anatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatuongoza. Msiogope vita. Sasa Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Je, wewe uko tayari kupigana? Je, uko tayari kupambana na wale ambao wanazuia maendeleo yako? Wale ambao wanazuia masomo ya watoto wako? Wale ambao wanazuia ndoa yako? Wale ambao wanazuia miradi zako? Wale ambao wanazuia maisha yako ya kiroho kukua?
wale ambao wanazuia chochote ambacho ni kizuri katika mkono mwako. Je, uko tayari kupambana nao? Nataka muwe kama Waisraeli, mnajiandaa. Mimi niko tayari kwa vita, niko tayari kwa vita. Mtu asikukatisha tamaa, mtu asikukatisha tamaa kwamba usipambane. Tunataka watu ambao ni wapambanaji, watu ambao wanamtumainia Mungu kwamba najua ninapouliza haki yangu, najua Mungu ako na mipango mizuri juu yangu. Hawa ambao wanasimama mbele yangu kunizuia, nitawasukuma kando, ninapita. Wasukume, pita. Watu wengi husimama mbele kuzuia baraka zetu. Watu wengi husimama mbele yetu kupinga maendeleo yetu. Watu wengi hata hupiga simu, hutuma emails, hupeleka watu lunch na supper out ili wapinge promotion yako, wapinge wewe kupiga hatua. Na wewe mbona usipambane? Pambana, nitakueleza tunapambana namna gani, kwa sababu ni vita za kiroho. Nataka watu ambao wako tayari kupambana, watu ambao wako tayari kupigana. Wamekusukumia vitu kwa nyumba yako na unaacha tu zikae. Mtu anafunga watoto wako na unaacha tu wakae mpaka siku Mungu atawafungua. Pana, pambana ndio Mungu ataingilia kati. Pambana ndio Mungu atafanya kitu. Pambana. Pambana tu. Hatutaki waoga. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutaki watu waoga. Ukiwa mtu muoga utashangaa. Kuna watu wengi wanapenda kutuzuia tusisonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanafanya vituko. Kuna watu wengi hawakutakii mema mimi na wewe. Kuna watu wengi wanapambana na hata hujui uko kwenye vita. Kuna watu wengi wanataka kuzuia usisonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Jana, sio siku nyingine, jana asubuhi mama fulani kanipigia simu. Nanipigia simu. Kaamuka asubuhi kwa compound yake, kapata mtu wameweka jeneza hapo nje. Wameweka jeneza ya kuweka maiti hapo nje. Alafu wewe unanyamaza, hutaki kusali. Alafu unanyamaza, hutaki kupambana. Kanipigia simu analia, "Father, jeneza ndio ile mtu ameweka nyuma, sio nyuma, mbele, yani kwa compound. Watu wameweka jeneza kwa compound." Mtu kama huyo hakutakii mema. Mtu kama huyo hakutakii mazuri. Ungefanyaje kama ni wewe? Umeamka asubuhi umepata mtu amekuwekea jeneza. Ni mara ngapi afadhali wewe aliweka jeneza ni kitu kubwa tunaiona. Haujui vitu ambazo wanaangusha kwako usiku kama umelala. Pambana. Unapoamka asubuhi, ambia Mungu, kama kuna mtu alitembea kwa compound yangu usiku akaweka vitu, ninaachilia fire kwanza, nazifagia zote na zikarudi kwake, ili wasikie yale ambayo tunasikia, ili wasikie changamoto ambazo tunapitia, ili wasikie uchungu kama tunavyosikia nini uchungu. Usinyamaze tu ati ho, sasa nitafanyaje? Hata kama wewe ni hapana, pambana. Ilibidi sasa niingie katika huduma, kwa sababu watu kuwekea jeneza la kuzika mtu, la kuweka mtu, la kuweka maiti, unafungua mlango na nilipata hapo kwa mlango yako hapo nje. Kweli jamani, watu wako na roho mbaya, watu wako na roho mbaya, watu ni wabaya, watu wako na chuki, watu wako na wivu.
Ndio nasema afadhali huyu walimwekea jeneza ni kitu kubwa. Wewe hujui ni mambo vitu vingapi vimeangushwa kwako siku kama umelala. Na unakataa kupambana. Unakataa kusali. Jiulize kama mtu anaweza enda anunue jeneza, kwa sababu kwa akili yangu inaniambia huyu mtu atengeneze majeneza kwake. Kama alienda kununua jeneza mahali, akasema nataka hii size, akalipia pesa. Kenya jeneza la chini sana la mtu maskini unaweza pata karibu 15,000 za Kenya, ambapo ni karibu 300,000 za Tanzania hivi. Kama mtu anaweza chukua pesa kama hizo zake, hanunulii watoto nyama, lakini anunua jeneza analeta kwako, huyo mtu anaweza kufanya namna gani kukutana na wewe? Alafu na wewe umekataa kusali, umekataa kupambana, umekaa tu. Pambana, ujue kwamba mbele yako kuna vita. Kuna vita. Usipopigana, usipopambana, hata kilicho chako kinachukuliwa. Usipopambana, watu watagawiwa nafasi za uongozi, utabaki. Hata kama unastahili, watakunyang'anya. Usipopambana uambie watu mnachonitendea sio haki, utaishi maisha ya kulia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku utakufa. Hasa mimi nataka kwenye akili yako jua kwamba mimi ni mpambanaji, naenda kupambana. Ukinyamaza, mashemeji zako watakunyang'anya hata nyumba yenye unalala. Watakuambia vile mume wako alikufa, toka hapa. Hii nyumba tunahitaji, tunataka tukodishe, watu waanze kuishi hapa tupate pesa. Watakufukuza. Usipopambana watakunyang'anya hata ile pesa ambazo zilifaa zitoke kwenye kazi ya baba, watakunyang'anya. Watakufukuza hapo, na ile hali ni haki yako ya kukaa hapo, watakufukuza. Ndio nasema msicheze na watu. Watu wako na hila, watu wako na roho chafu, watu ni wabaya, watu ni wakatili, watu ni wabahili. Wanahitaji watu ambao ni wapambanaji. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa vita. Sasa Mungu alijua Waisraeli wangeogopa, ndiye akasema niwapitishie huku. Kule ambako anawapitishia haimaanishi hakuna vita, kuna vita. Ni vile tu wangesikia neno tunapitia huko kwa Wafilisti, wangesema Wafilisti hao ni maadui zetu, tusipite huko. Kwa hivyo mara nyingi, tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio, mara nyingi kwenye njia yetu ya mafanikio maadui wamejipanga wengi. Kwenye njia yetu ya mafanikio maadui wamejipanga wengi. Maadui wamejipanga wengi. Lakini hawezi tuzuia kupata kile ambacho Mungu ametupangia. Maadui wa magonjwa, maadui wa kuficha barua zetu za maendeleo, za mafanikio, za promotion, maadui za kuharibu faili zetu. Unajua, je, watu wamekuharibia faili yako, wameandika ripoti chafu ndani, vile wewe ni mtu mbaya, vile wewe uko na uvivu, vile wewe hufiki kazini, vile wewe hauchangii kwenye ukuaji wa taasisi yako au kampuni yako. Siku moja Mungu atakufungulia, utakuja kuona hiyo faili, utashangaa. Na waliokufanyia hivyo ni marafiki zako. Kwa hivyo maadui wako wengi. Ujue kwamba ni kupambana mpaka tufike mwisho. Kupambana mpaka tufike mwisho. Watu wasikusumbue, watu wasikuchezee.
Watu wasikufanyie mzaa na usinyamaze, pambana. Na usiogope kutoka katika mikono za watu wanaokutesa, kwa sababu huko mbele kuna vita. Toka, kuna watu wanakunyanyasa, ama usiogope. Mungu atatubariki huko mbele. Usiogope. Usiseme oh, huku Misri wacha tu nikae huku kwa sababu huko mbele kuna watu wamesimama kwa njia watanizuia kupita. Ondoka. Ondoka. Misri sio nchi yako. Na sio tu mwenyewe unajiondoa, ni Mungu anakuongoza. Kama Mungu anakuongoza unaogopa nini? Kama Mungu anakuongoza unaogopa nini? Usiogope. Mimi siogopi. Sibaki Misri na siogopi kwenda kupambana. Naenda kupambana. Naenda kupambana. Usipopambana utabaki Misri. Pia watu wataendelea kufurahia matunda yako, kufurahia haki ambayo ni yako. Hakuna mwenye anataka kubaki Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Sikia tena. Mose aliichukua mifupa ya Yosefu kama Yosefu alivyoagiza kabla ya kufa kwake. Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima mchukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Yaani hata Yosefu ambaye alikufa wakazika mifupa, hataki mifupa yake ibaki utumwani. Sasa wewe ambaye uko na nyama, bado uko na uhai, unakubalije kubaki Misri kwa sababu unaogopa kupigana? Ondoka. Ikiwa mifupa inasema mimi sibaki kwenye maadui, sibaki kwenye watu wanakutesa, naondoka. No, mnaondoka pamoja na nyinyi. Sasa na wewe ambao uko hai, mbona ubaki? Kataa. Sema mimi naondoka pia. Ondoka pia. Mimi sibaki Misri na siogopi kupambana. Enda pigana, Mungu atakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka vita vyetu, kwa sababu Mungu anajua, lazima atatupa ushindi. Nani angejua kwamba Daudi angemuua Goliathi na kufukuza Wafilisti? Nani? Kijana mdogo hajajizingira na chochote, na akamuua Goliathi kwa aibu, njia ya aibu sana, na jiwe, mawe moja lijipanda la mtu, akampasua kwenye utosi, na ndio huyo akaanguka chini, kasimama kwenye kifua. Nashukuru Mungu alimpa Daudi ushindi mkubwa. Alipambana. Kama Daudi hangepambana, kwa sababu Daudi alihitaji kuondoa Goliathi ndio ajulikane kuna mtu. Tayari alikuwa na anointing, alikuwa amepakwa mafuta, lakini alihitaji tu kupambana vita kidogo hivi ndio ajulikane kuna mtu. Hasa usiogope vita. Vita za hawa watu hazikuzuie kusonga mbele, zisikuzuie kwenda kupambana kuchukua yako. Mose hakuogopa kwenda kupambana na nani? Na Farao, kwa sababu Mungu alisema nitakuwa pamoja nawe. Na siku ya leo kwenye somo letu leo, Mungu anasema mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonyesha njia. Sasa kama Mungu anakuonyesha njia, mbona uogope? Mungu hawezi kuonyesha njia ya kupotea, anakuonyesha njia iko na uhakika, njia ambayo iko sawa sawa, njia ya kufikisha mahali ambapo inatakana ufike. Sasa mbona uogope? Mchana ni kwa wingu, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia. Sasa ni mambo mawili. Mnara wa moto unawaangazia na kuonyesha na njia wakitembea. Mchana wingu, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Mungu anataka haya mapambano ni mchana na usiku, hakuna kupumzika.
Tunasafiri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hata kuacha hata mara moja. Sikiza, mnara wa wingu wakati wa mchana, sawa, inamaanisha niko na Mungu, na mnara wa moto wakati wa usiku, inamaanisha niko na Mungu. Kamwe haikukosekana kuwatangulia Waisraeli hata siku moja. Mungu hakukosekana kuwatangulia nini? Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, Mungu hatakosa kututangulia. Kwa hivyo tusiogope mapambano. Ni lazima tupigane ndio tufike kwenye nchi ya ahadi. Usipouliza haki zako, usicheze na wanadamu, watanyamaza. Utakuwa unafanya kazi wanakula peke yao. Utakuwa unafanya kazi unazalisha pesa nyingi, wanakula peke yao. Ongea. Sema, ongea kwamba mnachonitendea sio haki. Utabaki katika nafasi moja moja tu ile. Tunahitaji watu wa kupambana, kwa sababu Mungu yuko tayari kutuongoza. Lazima tupambane. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naposema tupambane, tunapambana namna gani? Kusoma barua Mtakatifu Paulo kwa Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 inasema, hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Ni vita vya kiroho. Kwa sababu ni vita vya kiroho inamaanisha tusali na tusali na tusali kabisa. Sali. Tunataka watu ambao wanasali. Sali. Watu wanaotupiga vita, omba. Washtaki kwa Mungu. Shtaki watu kwa Mungu, Bwana, acha kunyamaza. Kwani wewe sio mtoto wa Mungu? Ni wao tu wa kupata baraka? Ni wao tu wa kubarikiwa? Ni wao tu wa kupata vyeo? Kwani wewe sio mtoto wa Mungu? Ni wao tu wa kuwa na maendeleo? Ni wao tu wa kufanya nini? Hata mimi na wewe, hata sisi ni watoto wa Mungu. Kwa vile sisi wote ni watoto wa Mungu. Mtu asisumbue. Wakabidhi kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4 anasema hivi: yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Kuna Alexander wengi ambao wametutendea maovu. Tunawakabidhi kwa Mungu. Mungu mwenyewe atawalipa kulingana na matendo yao maovu waliotutendea. Na kama walitutendea matendo maovu, wajiandae kwa maovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuomba siku ya leo, wana Padre Pio, mimi nataka wana Padre Pio ambao ni wapambanaji wa vita wa kusali. Tukisali tutafika nchi yetu ya ahadi. Tukisali na kupambana, Mungu atawaondoa njiani mwetu, hawatatuzuia tena. Hata wakija kupambana na sisi, lazima tutawashinda na tutafika kule ambako tunatakana tuende. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo, naitisha na mema mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Naanza kusimama kinyume na mabaya, naanza kusimama kinyume na nguvu za giza, naanza kusimama kinyume na vitu za kishetani, naanza kusimama kinyume na roho ya uoga kupambana. Tunakuwa waoga wa kupambana. Nakataa katika jina takatifu la Kristo kwamba sisi tusiwe waoga kwa vyovyote vile. Vile tunamtumainia Mungu, vile tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anatutoa Misri, tunaenda. Wafilisti, watu wote ambao wako njiani, wanyama, wachawi, walogi, watu wa ushawishi mkubwa wa kutaka kutuzuia mbele tusiende kuingia katika nchi yetu ya ahadi, tunaanza kuwasambaratisha. Tunasambaratisha ratiba zenyu, tunasambaratisha mipango yenu yote, tunasambaratisha vitu zote zenyu ambazo mnafanya, tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba Mungu ukatembee. Naomba Mungu katembee, katembee na kuponyesha, katembee na kufikisha watoto wako kwenye nchi ya ahadi. Tuna claim blessings, tunaitisha baraka kutoka altari yake Mwenyezi Mungu, tunaitisha mazuri kutoka altari yake Mwenyezi Mungu. Watu hawatatuzuia kuenda nchi yetu ya ahadi, hawatatuzuia tena. Tayari tumejua kuna vita, tumejua kuna mapambano. Mungu katupe nguvu ya kupambana, katujaze neema ya kupambana. Sisi tuwe wapambanaji wa ukweli, tukapambane na tuweze kufika nchi ya ahadi bila shida yoyote. Wanaotuzuia, Mungu anza kuwaondoa mbele yetu, anza kuwaondoa mbele yetu katika jina takatifu la Kristo. Hawana mamlaka kwetu, hawatatuzuia tena, hawana mamlaka kwetu hata kidogo. Njia zinafunguka. Ushindi na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu inaendelea kuonekana. Mungu naomba ukatende na ukatende kabisa. Nakataa mabaya, tunakataa aina yote ya uchafu, nakataa aina yote ya vizuizi, aina yote ya vizuizi ambavyo vinawekwa mbele katika ulimwengu wa kiroho ili tusiendelee kiuchumi. Katika familia wanasambaratisha uchumi wetu, wanasambaratisha familia zetu, tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Natangaza ushindi wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu, natangaza mema yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Mungu katembee na sisi, Mungu katuimarishe, Mungu katuponye, Mungu katupe ushindi, miujiza yako ikatendeke. Mungu tembea na kila mwana Padre Pio, na achilia afya mzuri mwili na roho, na achilia uponyaji, na achilia baraka ya kifedha na maendeleo katika mikononi mwenyu. Pokeeni nguvu na pokeeni mazuri mengi, na pia nguvu za kuwa wapambanaji. Msikate tamaa. Mtu ambaye anapambana haukati tamaa, endelea kupigana mpaka utafika mwisho, mpaka utakuwa mshindi. Na vita vyetu ni vya kiroho. Piga magoti, sali, kuwa na novena zako, novena za fire, itisha fire na Mungu anaenda kukutetea. Nashukuru Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio, nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Ushindi wa Mungu uonekane kwetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli vita viko, usiogope. Pigana, unaenda kufika kwenye nchi ya ahadi. Usiwe muoga hata kidogo. Mimi napambana, wewe pambana, tupambane wote. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga na wapenda, tuzidi kuombeana.